Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Mnanisikia vizuri? Vizuri mnasikia eh? Mababa maaskofu, naona kama mababa maaskofu mlioko hapa, nimeambiwa kuna baba maaskofu kutoka Mbinga, kutoka Njombe, Tunduma, Masasi, lakini Mtwara. Na wasalimu kwa jina la Yesu. Kama ambavyo nimetambulishwa, ninaitwa Dr. Godwin Oloyce Mollel. Ni naibu waziri wa afya, lakini ni mbunge wa jimbo linaloitwa Siha kule Kilimanjaro. Kwa kweli nimefarijika, sijawahi kuwepo sehemu na kanisa kubwa zuri kama hili, na nilikuwa namuuliza mkuu wa wilaya hili kanisa limejengwa lini, akawa ananihadisia, lakini kwa kweli mna kanisa zuri sana. Hili kanisa ni zuri sana. Hili kanisa ni zuri sana. Nilikuwa natamani nimwambie hivi, ingewezekana tukajenga na sisi kwetu zuri namna hii na kuchukua kopi kama ilivyo hivi hivi bila kubadilisha hata kitu, ingekuwa tamu sana kule kwetu. Hongereni sana. Lakini Mheshimiwa Baba Askofu Abate ambaye amebarikiwa leo, najua umemwambia kwamba ikionekana watu waliotangulizi wake walikuwa wakubwa wakubwa, walikuwa wakubwa wakubwa sana. Na ukawa na wasiwasi kama je, viatu hivi atavitosha. Nilikuwa namwangalia akipita, na ukishapewa na rais kazi kama hizi za kwetu, lakini ukiwa kama daktari inatokea automatically tu, ukimuona mtu unajua mambo mengi. Nimemwangalia mimi, huyu ni mdogo kwa umbo, ni mfupi kwa umbo, lakini kile kichwa chake kina ubongo mkubwa sana. Na ninataka kuhakikishia kwamba GB zake ni kubwa sana. Ni kama ile chipu ya kube memory card ni ndogo, lakini inabeba mambo makubwa sana. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi, mimi nilivyomwangalia usoni, kazi itapigwa sana. Na mimi ninashukuru Mungu nimekuwa mmojawapo wa kuhudhuria siku kama hii. Asanteni sana kwa kuwamwalika Mheshimiwa Waziri wa Afya. Mheshimiwa Waziri wa Afya, dada yangu, mama yangu Jenista Mhagama amenituma na niko kwa niaba yake hapa. Alikuwa awepo yeye mwenyewe binafsi, lakini kuna kazi kubwa hivi. Naweza nikashika hii au haishikiki? Haishikiki? Haiongei eh? Haishikiki. Ingekuwa inaongea ingekuwa safi sana. Yeah, iko tu sawa eh? Nilikuwa nawaambia kwamba dada yenu Jenista Mhagama na mbunge wenu alikuwa awepo na nyie hapa, lakini kuna kazi kubwa ambayo mmeiona kwenye vyombo vya habari, Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwahamasisha marais wenzake wa Afrika watusaidie kumpata. Tanzania imetoa mgombea, wanagombea nchi mbalimbali, lakini Tanzania imetoa mgombea mojawapo katika wagombea wanaogombea ukurugenzi wa shirika la afya duniani kanda ya Afrika. Kwa hiyo Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo imepeleka mgombea, lakini wapiga kura kule ni mawaziri wa hizo nchi, lakini mbeba anatakiwa waziri wetu wa afya aende kule kuhakikisha kuna ushindi Wa mtu wetu. Wangapi wangefurahi tukienda Tanzania tukaja na ukurugenzi huo, si ndio? Kwa hiyo dada yenu Jenista Mhagama ambaye amenituma hapa hakuwa na namna, kwa sababu ni kazi ambayo rais mwenyewe ndiye anaifanyia kazi, na mmeona kwenye vyombo vya habari akiwaasa marais wenzake wamsapoti, mawaziri wa nchi zingine wa afya wasapoti Tanzania, na kiongozi ambaye ameongoza delegation kuhakikisha Tanzania tunarudi na ushindi ni dada yenu Jenista Mhagama. Wangapi wanamwombea tupate ushindi? Wangapi watamwombea tupate ushindi? Si ndio? Lakini niseme tu Baba Maaskofu, nishukuru Peramiho, niwashukuru wananchi wa Peramiho, lakini nilishukuru kanisa Katoliki. Tunashukuru kwa product ambayo mmeitoa Jenista Mhagama. Jenista Mhagama amekuwa sio tu faraja kwa watu wa Peramiho, lakini ni faraja kwa nchi ya Tanzania. Hongereni sana, hongereni sana watu wa Peramiho, hongereni sana. Jenista Mhagama yuko pale bungeni. Mimi nimeingia bungeni mwaka 2015, lakini kwangu mimi amekuwa mlezi kuanzia wakati huo mpaka sasa, na mkiona mafanikio wengine tulionao kisiasa huwezi kuyazungumzia bila kumtaja Jenista Mhagama. Kwa hiyo nyie watu wa Peramiho mmepeleka baraka. Nyie mlichagua mbunge, mbunge aiongoze jimbo la Peramiho, lakini kwa kweli amekuwa ni wa neema kubwa sana kwenye baraza la mawaziri, lakini kwenye bunge letu na kwa nchi yetu. Hongereni sana watu wa Peramiho, hongereni sana. Lakini hongereni kanisa, kwa sababu kwa kweli nilikuwa naulizwa, naambiwa ili kanisa ndilo lililomlea dada yangu Jenista Mhagama. Jenista Mhagama kabla ya kuja Wizara ya Afya alikuwa kama kiranja wetu sisi wabunge. Yeye ndiye alikuwa yuko pale bungeni akimsaidia waziri mkuu. Baada ya waziri mkuu anakuja yeye kuhakikisha mambo yote ya kibunge na wizara zote anazisimamia na anahakikisha tumefanya mambo yote na yanakwenda vizuri na serikali inatoka ikiwa imefanya kazi yake pale bungeni vizuri. Na leo amekuja kwenye wizara nyeti sana. Mnakumbuka wakati wa corona. Wakati wa corona kulikuwa hakuna kwenda shambani, hakuna kwenda viwandani, hakuna kufanya kitu chochote. Rais alipofikiria ampeleke nani wizara nyeti ambayo pakiyumba uchumi wa nchi na unayumba, aliamua kumpeleka dada yenu Jenista Mhagama. Hongereni sana watu wa Peramiho, hongereni sana. Lakini niseme, nimekusikia baba askofu alipohubiri, alikuwa anahubiri kwa Kiingereza. Nimesikia ulichokisema inapokuwa kuna wataalam kutoka nje ambao wanakuja kusaidia kutoa huduma ndani ya nchi yetu, nimelisikia. Lakini nikwambie baba askofu, kwa wale ambao wanakuja kutoa huduma za afya kwenye eneo letu, wakati tunashughulika na hayo mengine ambao na mimi nimeyasikia na kuelewa sana baba askofu unachokisema, kwa wale ambao wanakuja kutoa huduma za afya, ninakuomba baba askofu, kuanzia leo usipate tena shida tena. Kijana wako nitakuachia namba yangu, usimsumbue hata waziri wangu wa afya, mimi nitashughulikia na hawatapata usumbufu wowote tena. Tutakuhakikishia baba askofu. Na sio tu wewe baba askofu kwa upande huu, ni wote mlioko hapa, kwa sababu mtu anakuja amebeba vifaa, amebeba pesa na vitu vingine kuhakikisha anawasaidia, lakini wakati mwingine wengine wanataka walipe fedha. Ni hasa hivi vyama vya kidaktari na vingine. Tutaenda kuliona hilo na lichukua kama hoja, ni hoja nzuri sana. Sio hilo tu, wakati mwingine vifaa vinafika, mtu analeta vifaa vya bilioni 1 anataka aingize vije visaidie Watanzania, wakati mwingine wanalipishwa kodi pale bandarini na anakuja kusaidia Watanzania kupunguza mzigo kwenye bajeti yetu. Nalo hilo ni jambo ambalo tunaliona kila mahali, haliathiri tu kwenye kanisa na maeneo mengine. Tunalichukua ili tuwasiliane na wahusika tuone tunalifanyaje hilo.
Mheshimiwa Baba Askofu, niseme pia nisisitize mambo machache. Kwanza niwahakikishie kitu kimoja, waziri wetu wa afya Mheshimiwa Jenista Mhagama amepokea wizara tukiwa tunaenda vizuri, na niwahakikishie, ameniambia yeye akitoka tu kwenye mkutano ule wa kidunia wa WHO, akitoka tu atakuja jimboni na atakuja kumsalimia Baba Abate na atakuja kusikiliza ni namna gani anaweza akashirikiana naye kufanya shughuli mbalimbali ambazo Baba Abate atamwambia. Lakini niwaombe, kuna mambo machache ambayo ndio nataka kuomba mababa askofu, najua mtatusaidia sana. Mikoa hii mikubwa inayozalisha chakula kwa maana ya Ruvuma, Rukwa, Mbeya, Songwe na mengine, kumekuwepo na tatizo la lishe. Kumekuwepo na tatizo la lishe, na huku kuna chakula vizuri, lakini kuna shida ya lishe. Sijui kama naeleweka hapo. Unaeleweka? Naeleweka eh? Na niseme kuna tofauti ya lishe na shibe. Ni ukweli kwamba watu wanashiba lakini hawali vyakula vyenye virutubisho. Na nikwambie Baba Askofu, kama ambavyo nimesema baba yetu Abate ana GB nyingi. Kwa hiyo lishe ikiwa nzuri, ndio mtoto anapopata akili nzuri, na dunia ijayo ambayo tuko nayo ya mashindano, hatushindani kwa maguvu na ukubwa wa mwili, tunashindana kwa ukubwa wa akili. Na kama tutakosea kwenye eneo hilo la lishe, tutatengeneza taifa ambalo linaweza watu hapo, lakini hawawezi kushindana na wenzetu kule duniani, kwa sababu mashindano yamebakia ni ya akili. Leo tunatumia fedha nyingi sana kununua teknolojia duniani, kununua mambo mbalimbali, lakini tujiulize swali, wenzetu wanaogundua hiyo teknolojia wamefanyaje? Hawajaweza kugundua hiyo teknolojia kwa bahati mbaya, ni kwa sababu wamewekeza kwenye akili. Na ukiwekeza kwenye akili, watu wako wakiwa na akili kubwa, ndipo wanapokuwa na uwezo mzuri wa kufikiri na kuyaona yale yasiyoweza kuonekana kwa makili ya kawaida, na ndio tunabadilisha inakuja kuwa teknolojia. Lakini niwahakikishie mababa askofu, nadhani nikifikiria hata unaposhindwa, akili inapokuwa ndogo, ubongo unapokuwa mdogo, matokeo yake mambo ya kimwili yanakuwa na nguvu kuliko mambo ya kiakili. Mambo ya kimwili yanapokuwa ni madogo makubwa, maana yake unapata watu wengi wa kimwili kuliko wa rohoni. Kwa hiyo kuna uhusiano wa akili kubwa na kuelewa ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo tukishirikiana kwa pamoja kupambana na swala la lishe, tutatengeneza watu wenye akili iliyolelewa vizuri, wenye akili kubwa, yenye uwezo wa kukamata antena ya mbinguni na kuyajua yaliyo sirini kwa Bwana na ya kuyaleta duniani na kuwa teknolojia, na hata hivyo kupata watu wenye akili kubwa ambao hawahitaji padri kuambia hii ni dhambi, hii siyo dhambi. Wangapi wananielewa hapo? Mnanielewa jamani? Mnanielewa vizuri? Kwa hiyo tunaposema hatuzungumzii tu kwenye kufaulu shuleni. Tunapoona mambo ya kiroho yanakwenda nyuma, kuna uhusiano mkubwa ya mambo ya rohoni na mambo ya na akili kubwa. Akili ikiwa kubwa inapasuka na ina uwezo wa kuyasikia yale yaliyoko sirini ambayo kwa namna yoyote yanatoka kwa Mungu. Ndio maana wanasayansi wengi ambao wamegundua vitu hapa duniani wanakaa eneo la kutulia, wanatulia, alafu wanatoka kwenye huu mwili wa kawaida, wanatoka kwenye akili ya kawaida, wanashika antena ya mbinguni, Siri za uumbaji. Wakipata siri za uumbaji wanazileta duniani, wanaziandika, tunapata teknolojia tulizonazo hapa. Kwa hiyo mtu akikuambia hakuna uhusiano wa sayansi na Mungu, huyu hajamjua Mungu. Mungu ndio mwanasayansi mkuu na ndiye analeta kupitia sayansi miujiza yake inasaidia binadamu kuishi maisha mazuri, lakini kumjua Mungu zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe ili la lishe ninaomba liwe ajenda ya kudumu kwenye makanisa yetu. Nimalizie kwa kusema, mababa maaskofu, wakati waziri ananituma nije hapa, aliniambia alipokuwa anamuaga rais kwenda kwenye mkutano, alimwambia pia alikuwa awe na shughuli hapa. Akaniambia niwatumie salamu za Mheshimiwa Rais, lakini niwahakikishie Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya afya amefanya miujiza mikubwa sana. Ameshakamilisha 97% ya teknolojia tuliyokuwa tunaifuata Ulaya na India tayari yuko kwenye nchi yetu. 97% ya ujuzi tayari yuko kwenye nchi yetu. Leo ndani ya nchi hii ukipata uvimbe chini ya sakafu ya ubongo, ilikuwa zamani aidha ufunguliwe kichwa kizima au upelekwe India. Leo Tanzania kwa kupitia tu puani, kwa teknolojia aliyoleta Dr. Samia Suluhu Hassan, unaweza ukapasuliwa chini ya sakafu ya ubongo bila kufungua kichwa, kwa kupitia tu kwenye pua au kupitia chini ya mguu wako. Leo ndani ya nchi hii ilikuwa wakati mwingine unapasuliwa kifua chote, lakini kwa teknolojia aliyoileta Dr. Samia Suluhu Hassan, leo unapasuliwa tu tundu la sentimita 2 mpaka 4 hapa, alafu unafanyiwa upasuaji wa moyo na unaondoka baada ya siku 2 kwenda kukuta familia yako. Lakini nimalizie kwa kuambia, kwa teknolojia aliyoileta rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, wanazaliwa watoto wenye vibiongo, watoto wenye vibiongo waliopinda mgongo, ilikuwa akizaliwa anakaa hivyo na mpaka anakuwa mtu mzima. Lakini kwa teknolojia aliyoileta Dr. Samia Suluhu Hassan, leo Tanzania akizaliwa mtoto mwenye kupinda mgongo anaweza akanyooshwa mgongo hapa hapa Tanzania. Lakini kuna watoto walikuwa wanazaliwa akiwa na sickle cell, selimundu. Leo akizaliwa mtoto hapa mwenye selimundo hapa Peramiho, msimuache. Tayari teknolojia ameileta Dr. Samia, teknolojia ambayo mtoto huyo akienda anafanyiwa kupandikizwa uroto na anapona kabisa, hawezi tena kuteseka kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu walikuwa wakizaliwa hawakatizi miaka 45, wengine kila siku wanaumwa, hawaendi shuleni vizuri, lakini ndani ya Tanzania leo wanatibika na mambo mengine makubwa ambayo yanakuja. Mheshimiwa Baba Askofu, nisiwachukulie muda, mimi nimekuja kushuhudia, nimekuja kumwakilisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Afya. Amesema anawasalimia sana, yuko pamoja na nyinyi, akirudi atakuja kumuona Baba Abate, lakini hata kabla ya kurudi nitasubiri tumalize hii kazi yetu hapa, nitaongea na nyie, niko tayari kuchukua maelekezo yenu kuyapeleka kwa Mheshimiwa Waziri na hatimaye amfikie Rais. Asante sana.